Qalu, wanasema jamaa zake Shuaibu, wanasema nini? Ya Shuaibu, ewe Shuaibu, ma nafqahu kathiran mimma taqul, sisi hatufahamu chochote, hatukuelewi katika maneno unayoyasema. Ay qalu linabiyihim Shuaib ala wajhi listihanati, lengo lao kumdhalilisha. Ma nafahamu kathiran mimma tuhadithuna bihi, hatufahamu chochote katika kile unachotusimulia. Imamu Ulusi anasema jaalu kalamahu, waliyafanya maneno ya Mtume Shuaibu almushtamil, maneno yaliyoshikamana ala fununi lhikami walmawaidhi, aina mbalimbali za hikma na mawaidha, wa anwai lulumi walmaarifi, ndani yake kuna aina mbalimbali za mailmu na maarifa, min qabili takhliti, kwamba maneno yake wakayapeleka upande wa mtu aliyochanganyikiwa, walhidhiani, na mtu ambaye anaporoja, alladhi, mtu ambaye la yufa, au maneno ambayo la yufahamu maanahu, hayajulikani, wala yudraku fahawahu, maa annahu, pamoja na kwamba Shuaibu kama warada, kama ilivyokuja fil hadithi sharifi, katika hadithi tukufu, Shuaibu khatibul anbiyai, Shuaibu yeye ndiyo aliyekuwa bingwa katika wenye kutoa hutuba na maelezo, kiasi cha kwamba mpaka watu wasiofahamu kama akina sisi basi walikuwa wanamfahamu Nabii Allahi Shuaibu, lakini kwa kumvunja moyo, kulikusudia kumdhalilisha, wakasema maneno yako hayafahamiki. Tunafahamiana. Wa inna lanaraka, na sisi tunakuona wewe Shuaibu, fina, katika jamii yetu tunakuona dhaifan, tunakuona ni mtu mnyonge, ni mtu dhaifu, aila quwwata laka, huna nguvu wewe, wala izza, wala huna utukufu, fima bainana, kati yetu wewe ni mtu wa kawaida sana. Walaula rahatuka, lau sikuiheshimu jamii yako, watu wako, la rajamnaka, usingelikuwa salama mpaka leo, tungelikuulia mbali. Lakini kinachokufanya ubakie kuishi sio kwamba una haki ya kuishi, isipokuwa uhai wako unapatikana kwa sababu ya jamaa zako. Yani wao ndio wenye mamlaka ya nani aishi. Sawa? Kuna watu wamejifanya hivyo kwamba nani aishi. Tayib, walaula rahatuka larajamnaka, ay walaula jamaatuka lakatalnaka, tungelikuulia mbali ramyan, kwa kukurembea, bil ahajari, kwa mawe. Maneno haya haya ya watu wa Shuaibu yalete katika wakati wetu sisi. Sio lazima uambiwe la rajamnaka, hata kama hukupigwa mawe, hata kama hukuuliwa, unaweza ukenda ukafichwa sehemu fulani, watu wakapumua na hiyo dini yako na huo msimamo wako wa haki, watu wakakupumzisha ili wapate kupumzika. Yote hayo ndiyo la rajamnaka. Tumefahamiana? Tayib. Wanasema hivyo, wama anta alaina biazizin, na hukuwa wewe juu letu kuwa mwenye heshima yoyote. Ai lasta indana bimukarramin wala muhtaramin, Huna heshima wewe ya kuheshimiwa. Hata namtania min rajmika, ili tujizuie tusikupige mawe, lakini shukuru wewe una familia. Qala, hapa Nabii Allahi akasema, Nabii Allahi Shuaibu, ya qaumi, enyi jamaa zangu, arahati, hivi watu wangu, jamaa zangu wa nasabu wa kuzaliwa, aazu alaikum min Allah, hawa wana utukufu zaidi, wana heshima zaidi, wanapaswa kuogopwa zaidi kuliko Allah tabaraka wa taala aliyeniumba mimi. Anawauliza, ya qaumi, enyi jamaa zangu, ebu nielezeni, arahati, iyo familia yangu au ndugu zangu, aazu alaikum, hawa ndio waheshimiwa kwenu, hawa ndio watukufu kwenu, hawa wanapasa kuogopwa na nyinyi, minallah, kuliko kumuogopa Allah. Anawauliza Nabii Allahi Shuaib, hadha taubihun lahum, maneno haya Shuaibu anakusudia kuwatahayarisha. Hamuoni haya, hamuoni vibaya watu wangu, hata mkiniua mimi iwe nini, lakini aliyeniumba mimi, mukiniua mimi mutamtambua subhanahu wa ta'ala, kwa sababu mimi ni mali ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama utamuua mtu, elewa kesi yako wewe itakwenda kusomwa mbele za Allah. Limadha katalta fulana, kwa nini ulimuua fulani? Hili ni suala kila aliyeua mtu na kila aliyechangia kuuawa kwa mtu aelewe kesi ya mauaji yake bado haijasomwa, hata kama hapa duniani itapelekwa katika hizo zinazoitwa mahakama, hata kama atafungwa huyo mtu kwa hizo zinazoitwa jela za hapa duniani, lakini mtu yoyote aliyeua, yoyote aliyechangia kuuawa kwa mtu aelewe mpaka kesho kesi yake haijasomwa. Wala wasifikirie watu labda kaua miaka 10 iliyopita au kaua miaka 20 iliyopita au kaua miaka 5 iliyopita, akadhani yale ndiyo yameshakwisha, yale yameshapita. Hiyo kesi yenyewe haijasomwa. Sawa? Dharni wa man yukadhibu bihadha alhadithi, Allah anasema Muhammad, usisumbuke sana, niachie mwenyewe. Man yukadhibu bihadha alhadithi, wale wasioyaamini maneno haya niliyoyateremsha, niachie, nitapambana nao. Sanastadirijuhum, hapa duniani tutawapururia, tutawakunjulia, lile watakalotaka litakuwa. Hata kama wameua, Mungu anachukua ahadi, anasema tutawapururia. Sanastadirijuhum min haithu la yaalamun, wao wenyewe wataona mboni wanafanikiwa. Kama ingekuwa wamemkera Mungu, kwa nini wafanikiwe? Min haithu la yaalamun wa umli lahum, alafu nitawapururia, nitawapa wanachotaka. Kama walikuwa wanaua kwa sababu ya mali, mali nitawapa. Kama walikuwa wanaua kwa sababu ya madaraka, madaraka nitawapa. Wa umli lahum inna kaidi matin, mipango yake Allah anasema ni mipango madhubuti, wengi hawaifahamu. Unaweza ukawa unadhulumu na bado Mungu akakupa maisha mazuri, wala usifikirie kwamba mboni kama ingelikuwa na dhulumu Mungu si angelichukia, mboni maisha yangu nazidi kutanua. Lakini hiyo ni istidraji kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Ogopa sana kama unaona mipango yako inakunjuka kila siku, kaa utafakari, mboni mimi mipango yangu siku zote inakunjuka? Sio istidraji hii? Sawa eh?
Ogopa sana. Leo uko cheo hichi, mara umepanda cheo hichi, lakini unawaroga wenzio kila siku, unawafukuzisha wenzio kazi kila siku, lakini kila uchao wewe unapanda cheo. Ogopa sana, sio istidraji hii. Usishangilie tu kuchaguliwa. Umechaguliwa na wewe utakuwa mkuu wa kuchunga ng'ombe. Usifikiri hilo jambo zuri sana. Kaa kuchaguliwa mkuu wa kuchunga ng'ombe, Mungu ameridhika au hii istidraji? Tunafahamiana vizuri eh? Kuwa makini sana. Aliye na akili sawasawa hafurahi kwa kupanda cheo, anakuwa na huzuni. Sawa? Tayib. Kwa hivyo Nabii Allahi Shuaibu anawauliza jamaa zake, ya qaumi arahati a'azu alaikum min Allahi, hivi watu wangu kwenu nyinyi wamekuwa watukufu sana kuliko kumwogopa Allah ambaye mimi ni mali yake, khalqan wa abidan wa malikan, ameniumba yeye, mimi mtumwa wake, mimi ananiendesha yeye, huyu hamumuogopi? Maneno haya taubihun lahum, alikuwa anawatahayarisha. Hamuoni haya? Ataterukuni, mnaniacha mimi kuniua, liajili qaumi, kwa ajili ya kuwaangalia watu wangu. Wala taterukuni, wala hamuachi kuniua, i'idhaman lijanabi rabbi tabaraka wa taala, hamuniachi kwa kutukuza upande wa Allah tabaraka wa taala. Mimi ni mali yake, mimi sio wako, mimi ni wa Allah tabaraka wa taala. Anawambia hivyo Nabii Allahi Shuaibu alayhi salam. Tumefahamiana eh? Fahal ashirati, hivi jamaa zangu, aazu indakum, wana utukufu na heshima mbele zenu, minallahi, kuliko Mwenyezi Mungu, wa akram, wana utukufu mbele za Mwenyezi Mungu kuliko Mwenyezi Mungu. Qala Ibnu Abbasi, Ibnu Abbasi anasema inna qauma Shuaib, watu wa Shuaib, wa rahatahu, na watu wake, kanu a'azza alaihim, walikuwa watukufu juu lao, minallahi, kuliko Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo walikuwa wanawaona watu wale ni watukufu zaidi mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waswaghura sha'anullahi indahum, likawa dogo jambo la Mwenyezi Mungu mbele zao. Na hivyo ndivyo ilivyo kwa watu waliomili katika dunia. Watu waliomili katika dunia, haki na hukumu za Mwenyezi Mungu kwa wao si lolote si chochote, lakini haki na hukumu zao za kidunia wanazilinda kwa nguvu zote, wanazipigania kwa uwezo wao wote, zile haki ambazo wao wanahisi ni haki yao, wanahisi ndiyo heshima yao, wanahisi ndiyo utukufu wao, hizo wako tayari kuzilinda kwa nguvu zozote zile. Lakini dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata kama itatukanwa, hata kama misahafu ya Mungu itachanwa, hakuna mtu yoyote atakayenyanyua midomo yake kuizungumzia dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Watu dunia limekuwa jambo tukufu, imekuwa dunia kwao aaz kuliko kitu chochote kile. Tunafahamiana eh? Maneno haya tunayoyasoma, Mwenyezi Mungu anatutaka tuishi kinyume chake. Kama kuna watu wanaiona dunia ndiyo aazu shay'in, a'adhamu shay'in, sawa eh? Sisi tusiione dunia kuwa aazu shay'in wa a'adhamu shay'in, bali tuione dunia adna min kulli shay'in, sawa, ni kitu duni kabisa kuliko kitu chochote kile, sawa.
Sahi.